Wewe nisubirie hapo nje.
Wewe untibu mke wangu mimi nketi nde. Taiwae wapi mimi zipimo hizo na ikiwa
Sasa utaratibu hapa ni kwamba unisubirie nje nimwangalie mkeo.
hakuna utaratibu, hakuna taratibu. Mimi huyu ikiwa hutoweza mpaka mimi nketi nde, mimi ndo naye tantibu mwenyewe nyumbani. Twende takupiga tampija kwa mavumbani tatua na mai ya sukari.
Lakini huyu aumia huyu, aumia huyu.
Ikiwa wewe kuntibu mpaka mimi nketi nde, kuona swala la nabii, hayo mambo siyawezi.
I wonder. Ni mambo madogo tu, dakika azizidi hata dakika 5 hapo nje.
Mke wangu
I wonder.
haiwezekani licha dakika 5 hata sekunde 5 kumwata mke wangu na wewe hapa. Mke wangu, nilikwambia nini mimi mambo ya kufagia ma?
Naam mume wangu.
Ha?
Huu ni wadudu mume wangu.
Usifagie wata wadudu wazidi waenee ndani ya nyumba. Mimi mmeata kazi kusudi mmetukua livu kusudi kazi ya nyumbani ndangu sasa. Si kazi yako tena, miezi 9 mama. Wewe lelea mimba tu.
Sasa si watu watasema nakuroga.
Si kazi yako. Hakuna mambo ya kurogwa. Mimi hulea changu mama. Hulea changu nyonda. Usifagie kabisa kazi yoyote nyumbani yangu. Ela nenda kasone, eh? Nenda kaketi pale utue. Mimi tamaliza hii kazi leo. Au nani? Wangu nalikwambia nini mke wangu? Inuka. Inuka tunaangalia mambo ya hospitali sasa. Nilikwambia nini mimi? Usumbue wewe. Taniua mimi nyonda.
Ah, pole pole.
Pole pole mama, pole pole. Na hapo kwenye kupanda pole pole anti.
Naumia. Sasa si unibebe.
Pole pole baby, takubeba iye.
Ah.
Pole pole. Aye daktari.
Kwani daktari uko mimi naumia.
Daktari.
Ah.
Keti.
Pole pole.
Tuwe la. Haituze. Haya bwana daktari.
Naam.
Mambo namna hii ni yao. Mke wangu ni mjamzito.
Imekuwaje kwanza mpaka kafikia hali hii?
Ye nkufagia na kazi za nyumbani zote mimi nimemwambia asifanye, mimi tafanya. Kiingia kutoka kibaruani nimekuwa ameshika mafagio fagia ukumbi.
Kwa hiyo baada ya kumpata yuafagia ikawaje tu?
Ha, kisunzi tu kimeanda, kisunzi tu mara meniangukia magotini. Nimeona haraka mimi nitukue huko.
Ni sawa. Sasa inabidi nimfanyie vipimo. Ushaelewa?
So dakta.
Kwa hiyo wewe nisubirie hapo nje. Nisubirie hapo nje kidogo nimwangalie vipimo nijue inakuwa.
Ili mimi nkete hapo nde.
Si hapo kwenye mabenchi hapo.
Hayakupata na daktari huno. Siyasikia mambo hayo. Ukantibia mke wangu mimi nketi nde.
Wacha masiara bwana. Wewe nisubirie hapo nje.
Huntibu mke wangu mimi kaketi nde daktari. Hayo hayaingiani kabisa na kitwa changu. Ya una akili wewe? Wewe untibu mke wangu mimi nketi nde. Taiwae wapi mimi zipimo hizo na ikiwa
Sasa utaratibu hapa ni kwamba unisubirie nje nimwangalie mkeo.
hakuna utaratibu, hakuna taratibu. Mimi huyu ikiwa hutoweza mpaka mimi nketi nde, mimi ndo naye. Tantibu mwenyewe nyumbani. Twende takupiga.
Lakini huyu aumia huyu, aumia huyu.
Tampija kwa mavumbani tatua na mai ya sukari. Ikiwa wewe kuntibu mpaka mimi nketi nde, kuona swala la nabii, hayo mambo siyawezi.
Ni mambo madogo tu, dakika azizidi hata dakika 5 hapo nje.
Mke wangu haiwezekani licha dakika 5 hata sekunde 5 kumwata mke wangu na wewe hapa. Hey, hainuka mwana.
Sasa ni wivu ama ni nini sasa?
Inuka mwana, hata watawivu, hata sheria ya dini haikubaliki namna hiyo.
Sasa si wale nenda daktari jamani.
Siwezi, he.
Mwambie mumeo atusubiri hapo nje.
Mtoto wangu jamani, mume wangu.
Nyonda, hela inuka. Daktari huu daktari gani zituko hizi? Kalabaa hizi.
Ah, utaniua wewe mwana.
Utapimwa iye wewe miketi nde.
Mwanaume utaniua jamani, utaniua.
Ha, twenende, takutibu mwenyewe. Takutibu mwenyewe.
Msiba.
Daktari, jitibu mwenyewe.